Nafasi hii kutambua ni nani anayemtoa bibi harusi huyu aweze kuolewa na bwana harusi huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi Emmanuel Stephen, mzazi wa Revina Emmanuel, namtoa mwanangu aolewe na Joseph Alexander.
Niombe upige hatua 4 mbele. Ongeza nusu hatua. Nataka uhakikishe kwamba ni yeye au umepewa mdogo wake. Sasa wewe unajua cha kufanya. Kama ni yeye unanipungia mkono, na kama sio yeye unaruhusiwa kumzabua kibao cha nguvu sana. Karibu mheshimiwa. Jamani, makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Niombe muziki tafadhali kuwapeleka mahali pao pa kukaa.
Haipendezi. Mungu awabariki watumishi wa Mungu kwa ujumbe mzuri. Karibu baba mchungaji kwa ajili ya neno la sema. Makofi na vigelegele kwa ajili ya mchungaji wetu. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya mchungaji wetu.
Hebu mwambie jirani yako, ndoa ni mahusiano. Mwanzo 2:21 nasema hivi: Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, sema akalala. Naye akalala, sema alipitiwa kabisa. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akaufunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe. Naomba useme wao, nao watakuwa mwili mmoja. Naomba useme mwili mmoja. Sema tena mwili mmoja. Haleluya, kanisa la Bwana. Shika hiyo point, mwili mmoja. Zaburi ya 45:10 na 11. Zaburi ya 45 mstari wa 10 na wa 11. Imeandikwa namna hii: sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako. Yaani leo tunadelete kumbukumbu zote za nyumbani. Mwambie jirani yako kweli kabisa. Uwasahau watu wako. Mwanaume anaambiwa acha baba na mama, utaambatana na mkeo. Hasa mwandishi wa Zaburi anasema na wewe binti usijisahau, sahau watu wa nyumbani mwako. 11, naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye Bwana wako, nawe umsujudie. Naomba nisikie amina hapo. Andiko la mwisho, Wakorinto wa kwanza 6:16 na 17. Kumbe wote tunatakiwa tuache baba na mama, tukaambatane na hao tuliowachagua, halafu tunakuwa mwili mmoja. 16 na 17 inasema namna hii: au hamjui ya kuwa yeye aliyeumbwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. 17, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Nilikuwa nataka pointi hiyo hapo ya mstari wa 17. Aliyeungwa na Bwana ni nini? Kanisa, naomba niwasikie. Aliyeungwa na Bwana ni nini? Roho moja naye. Pale juu anasema mume na mke wakiunganishwa wanakuwa mwili mmoja. Wewe na Bwana mkiunganishwa mnakuwa roho moja. Kumbe kuna maunganisho ya aina mbili. Kuna kuungwa kimwili na kuna kuungwa kiroho. Yule unayeunganishwa naye kimwili hamui roho moja, mnakuwa mwili mmoja. Bwana ni roho. Tunapounganishwa na Bwana ambaye ni roho, anapounganishwa na roho zetu, tunakuwa roho moja naye. Kwa hiyo kwa habari ya Bwana ni roho moja naye. Kwa habari ya mwili ni mwili mmoja na yule unaounganishwa naye. Sasa hapa tunapaswa kuzingatia na kutambua, ili udumishe vya mwilini ambavyo umekuwa mwili mmoja navyo, lazima ujue kujenga mahusiano katika mwili. Ili udumishe vya rohoni ambako umeunganishwa na Bwana, lazima ujue kujenga mahusiano ya rohoni. Kila kimoja kipewe nafasi yake. Hebu naomba useme ndoa ni mahusiano. Ni muhimu sana kanisa la Mungu tukafahamu. Ndoa yetu na Kristo ni katika roho. Bwana harusi Naye. Ndoa zetu katika mwili ni pamoja na hao wa mwilini, tunaungamanishwa nao, tunakuwa mwili mmoja. Sasa yule uliounganishwa naye mwilini lazima ujifunze kuhusiana naye, kujenga mahusiano yatakayoboresha hiyo ndoa yenu ya mwilini. Na yule ambaye umeunganishwa naye rohoni, lazima ujue kujenga mahusiano ambayo yataimarisha muunganiko wako wa rohoni na Bwana. Mahusiano ndiyo sehemu kubwa ya maisha yetu katika ndoa. Kama wanandoa, mahusiano ndiyo yamebeba niseme 99% ya muda wetu wa kuishi pamoja kama wanandoa. Mengine ni sehemu tu, na mengine hayawezi kuboresha ndoa kama mahusiano hayajakaa sawa. Haleluya, haleluya. Ndoa ni mahusiano. Naomba useme tena, ndoa ni mahusiano. Kuna wengine wanafikiri ndoa ni mali. Mali huja na kuondoka. Hali ya uchumi inaweza kubadilika, lakini hata kama isipobadilika ikaendelea kuwa nzuri au Mungu akawainua zaidi, bado mahusiano ndani ya ndoa hayajengwi na mali. Mali ni kitu kilicho nje, na mahusiano kati ya mke na mume hayajengwi na vitu vilivyo nje. Mahusiano kati ya mke na mume yanajengwa kutoka ndani ya mioyo yenu. Si unaona sasa amina ilivyokaa vibaya? Hebu naomba useme amina yenye afya. Kutoka nje huwa tunapenda kutoka ndani, kwenye moyo. Mahusiano huwa yanajengwa hapo, huwa hayajengwi na vitu kutoka nje. Vilivyo vya nje huwa ni vya muda, vyote ambavyo vinakuja kwa nje huwa ni vya muda, vya kitambo, lakini vile vinavyojengwa kutoka moyoni huwa ni vya kudumu miaka yote. Mawasiliano ya mioyo hayafungwi na mali. Ngoja nikwambie, kuna watu wana mali lakini mali zao haziwasaidii na ndoa zao zina matatizo. Walipoacha mahusiano, mume akakosa muda wa kuongea na mke wake. Wanawake wasipopigishwa stori, atatafuta mtu nje wa kumpigisha stori. Wanaume tuko pamoja, iko hivyo. Huongei na mke wako, ataongea na muuza duka, maana anajua kuongea naye. Na usipokaa sawa, atakusaidia majukumu. Wananiangalia vibaya kweli, hatimaye huyu anipiga, kuna bouncer yuko hapa mbele, sio utapitia wapi? Adamu alipoacha muda wa kuzungumza na mke wake kujenga mahusiano, nyoka aliongea naye, na ndio mwisho wa ndoa. Nyoka aliongea naye. Wamama wakikosa mtu wa kumpa mchapo, ataongea hata na makochi, ataongea hata na bata, na hapa amejikaza sana. Atatafuta safari tu hata ya sokoni, watapata tu mtu wa kumpigisha stori acheke. Asante, umeniongezea siku, acha nikapike sasa. Hivi naongea na watu mahali hapa. Kama unanielewa sema mhm. Kuna wengine nimefundishwa kwa kijijini kwenu, mwanamke sio wa kucheka naye. Wewe eti nini? Mboga. Jamani, mboga ugomvi. Maji. Nyie na jina lake umeshasahau. Nyie. Ndoa ni furaha jamani. Hivi naongea na watu mahali hapa. Nasema ndoa ni furaha. Pata muda wa kucheka na huyo mtoto wa kike. Pata muda wa kucheka na huyo mzee. Shika shika hizo ndevu zake hebu zichane kwa brush kidogo wakati mzee ametulia. Hivi naongea na kina mama mahali hapa. Hebu nisikie amina moja iliyojaa. Adamu aliposhindwa habari ya mahusiano ndani ya ndoa, mke wake akaanza kuongea na nyoka, ndipo akaanza kupata taarifa zisizo sahihi. Anatakiwa apewe taarifa sahihi na wewe mzee. Ukishindwa eneo hilo, kuna watu watampa information ambazo sio sahihi. Hawakuwa na muda wa kukaa na kusikilizana.
Akaenda kusikiliza nyoka. Matokeo yake ni nini? Akala tunda. Na mwanamke akiharibika, bora uharibikiwe na gari. Sulemani, mtu mwenye hekima kuliko wote duniani, alipooa wanawake walioharibika kwa bajeti ya serikali ya nchi ya Mungu, alijenga mahekalu ya Dagon na Mabaali. Mwanamke akiharibika, Samsoni Bausa akaoa mwanamke asiokuwa na mahusiano, ila akanifuata dini, aliishia kutobolewa macho na ubausa wake na misuli yote. Usijivunie hizo nyama, mwanamke ni kiumbe kingine. Waangalie kwa amekaa hapa, hatari sana jamaa. Na ndio maana ukaambiwa ishi na mwanamke. Kwa nini? Kwa akili. Hao jamani wa kuishi nao kwa mahesabu. Wamekaa hapo hapo waangalie hivi. Shikamoni wanawake. Adamu na mafunuo yote na uwepo wa Mungu bustanini, alikula tunda mchana kweupe, amesahau neno la Mungu lasema. Mwanamke akikuharibikia na utumishi umeishia hapo. Una taarifa hiyo? Mwanamke akikuharibikia na biashara inashuka, una taarifa hiyo? Mwanamke akikuharibikia nyumba umejenga kwa hela yako na unarudi saa 5 unaondoka saa 12, maana ndani pamechimbika. Ndoa haitegemei mali, ndoa inategemea mahusiano. Lazima tujifunze kujenga mahusiano. Kina mama, ukishindwa kujenga mahusiano na mume wako, bahati mbaya akakapata kamchepuko kanakojua mahusiano ya kutengeneza kwa madhumuni ya biashara kumpata huyo mzee, utakula dagaa, utakula samaki. Weka watu hapo na niangalie. Mchungaji, niombee. Waga umejenga mahusiano na mume wako, akirudi nyumbani unampokea? Mama wewe Mpentekoste, ulimbusu mume wako mara ya mwisho lini? Wewe tuna watoto wanne. Subiri sasa, kule nje wako wenzako wameajiriwa kwa kazi hiyo. Nasikia makofi ya wanaume, manake wamemiss hiyo, wamemiss hiyo kitu. Napatia nakosea. Sasa je, message delivered. Ndoa ni mahusiano, ndugu zangu. Haya. Wengine wanafikiri ndoa inategemea kiroho peke yake. Hamna. Haitegemei kiroho peke yake. Kuna watu kumwambia nakupenda mwa. Adamu alikuwa na kiroho safi. Kila siku jioni Mungu anamtembelea bustanini. Nani ambaye kila siku jioni Mungu anakutembelea mnapiga story? Lakini alipoharibu mahusiano, kiroho hakikumsaidia, aliporomoka mpaka kiroho kwa kukosa mahusiano. Kiroho ni kizuri na kiroho ni msingi wa kukupelekea uwe na mahusiano mazuri yenye hofu ya Mungu. Lakini ukiwa na kiroho peke yake pasipo kujua namna ya kujenga mahusiano, imekula kwako. Kuna watu ni waombaji wazuri sana na ndoa yao ina migogoro sana. Kiroho safi kizuri mno, lakini kumbuka hamko roho moja, ni mwili mmoja. Jenga na mahusiano ya mwilini. Kiroho safi unajenga na Bwana wako wa rohoni ambaye ni roho moja naye. Mwili unataka mwili. Miezi mitatu nini? Niko kwenye maombi ya kufunga. Ujenge ndoa yako, watakujengea. Mwenye masikio na asikie. Nacheka kwa huzuni. Na nasema hivi, kuna wahubiri wakubwa ambao mimi nawafahamu, tena ninawaheshimu duniani, siwasemi majina yao, nikiwasema hapa mtawafahamu. Wahubiri ambao ministry zao, makanisa yao sasa hivi yameenea dunia nzima, wanaendesha vituo vya television, wanarusha mafundisho dunia nzima, watu wanajifunza kutoka kwao. Mmoja wao ni mwaka juzi 2014, ndoa yake imevunjika mpaka leo. Mpaka leo. Mke wake analalamika, anasema, kwani Wangu ameniona ni mtumishi mkubwa, kazi yake yeye ni masemina, warsha, yuko sijui Uingereza, yuko Canada, yuko sijui wapi. Ni mikutano ya injili tu, kuna mwili mama anakusubiri nyumbani. Matokeo yake nini? Mama ameenda mahakamani. Dunia ya Wakristo wa Pentekoste imetikisika namna hii kwa yule mhubiri ambaye watu walikuwa wanamwangalia kama kiongozi wa kujifunza kwake. Mpaka leo hii talaka imetolewa mahakamani. Kama unanielewa sema amina iliyojaa. Sio roho tu, umeoa mwili, hujaoa roho. Unaagizwa uishi naye kwa akili. Jamani, hamjakasirika bado? Hivi una habari, kwa sababu ndoa inategemea mahusiano ya mwilini. Una habari kuna ndoa zingine za Wapentekoste viroho safi, alafu zinagoma kutengenezeka, na kuna wapagani wanakaa na ndoa zao vizuri sana kwa sababu wanajua namna ya kuhusiana. Kwa sababu pale wametuzidi nini? Wanakuzidi tu ujanja wa namna wa kutembea na mwili. Na kwa sababu mwenyewe yako mwilini, yanaujua mwili vizuri kweli. Lazima tujifunze kuhusiana. Jifunze kujenga mahusiano. Una muda na familia. Ninajua tuko kwenye dunia ya mishemishe, mihangaiko mingi, kukimbia kimbia. Sawa, kimbia vizuri, familia iwe na future, iwe na kesho nzuri nzuri sana, lakini pata muda, chagua hata siku moja. Na siku hizi Jumapili hamna hata ibada za vituo. Ukitoka kanisani Jumapili, pata muda wa kukaa na familia. Ongea na watoto, cheka na watoto wako, waone tabasamu ya baba. Sasa wewe unaondoka saa 12 kwa mishemishe, unarudi saa 4 usiku amelala, hata siku amekubahatisha bonge la mkali. Sasa unatakiwa ufungwe ndio usipewe msamaha wa rais. Nisogee mbele kidogo. Nimesema ndoa si mali, ni mahusiano. Ndoa si kiroho tu, ni mahusiano ya mwilini. Ndoa sio tendo la ndoa peke yake. Wengine wanafanya, kuna wengine wanasema kwani nini? Sina watoto, mbona anazaa? Sio tu watoto. Ndoa ni mahusiano. Naongea na watu wazima hapa. Kukutana wewe na mke wako au na mume wako ni jambo la muda mfupi. Siku moja ina masaa 24. Hata tuite siku saa moja. Na yale masaa 23 ambayo mtaendelea kukaa pamoja yanajengwa na nini? Hayajengwi na hicho, yanajengwa na mahusiano. Na kimsingi huwezi kufurahia kulala kitanda kimoja na mtu ambaye hamna mahusiano mazuri. Kama mmenielewa mseme amina. Huwezi ukashiriki kama mume na mke na mtu ambaye mmeumizana na hamna mahusiano mazuri. Inakuwa sio tendo la ndoa, inakuwa ni ubakaji. Hii hapa ina utulivu mzuri sana na mimi napenda hiyo kwa sababu najua kuna watu inapenya. Hatuwezi kufurahiana ndani kama mchana sebuleni mlikorofishana na mkutengeneza. Ndoa ni mahusiano. Huwezi kumfurahia mume wako ndani wakati mchana uliugua na hakuonyesha kujali kuugua kwako. Ni mahusiano. Umerudi nyumbani, mke wako alijikata na kisu kwa bahati mbaya. Na wewe nini? Nimejikata. Nishakwambia maujinga yako. Mtu ambaye anategemea kuambiwa, hebu nione. I say, pole. Kwa hiyo umepata matibabu gani? Nilikuwa nakusubiria wewe. Okay. Wacha niite bajaji hapa tuende babu. Akikuwa na kutu hamna. Na vile ukachoma sindano ya tetanus. Sio kubwa sana hata hilo. Kwa hiyo weke tu nani? Itatosha.
Haya, pole sana wewe. Asante. Umemmaliza. Hivi naongea na watu mahali hapa. Nasema naongea na watu mahali hapa. Sasa haiwezekani mchana umemwambia na wewe na ujinga yako haya, mimi sina hela ya matibabu. Unategemea baadaye uje umtafute kwenye anga zake atakuelewa huyu mtu. Huwezi ukamfurahia mke wako mkiwa faragha endapo mchana umerudi nyumbani akakupa majibu mabaya na akakuaibisha mbele ya rafiki zako, asikuonyeshe adabu mbele ya marafiki zako, akakufanyia vituko, alafu baadaye ukamfurahia faragha. Haiwezekani. Lazima tu mtageukiana mzungu wanne. Ndoa ni mahusiano. Huwezi ukafanya kazi vizuri ofisini au kwenye biashara yako endapo nyumbani mambo yamekorogeka. Wanaume mtaniunga mkono. Yakikorogeka nyumbani mpaka na wengine wanapata shida kwa niaba ya mke wako. Tulipokuwa shule ya msingi, mtajua tu huyu mwalimu leo kule nyumbani amekorofishana na mwenzake, fimbo mtakazokula siku yenyewe bila sababu. Mnaanza tu, yeye atibua nyumbani kwake, bwana tumalizie hasira sisi hapa. Lakini mnazila. Maana yake ni hii, mahusiano huondoka nyumbani yanakufuata mpaka kazini, yanaondoka nyumbani yanakufuata mpaka kwenye biashara. Utarudisha chenji mara mbili. Mpaka unaomba mtu chenji huku na waza, mimi kabisa huyu. Ngoja, hebu hesabu vizuri hapa. Chakorogeka sasa hivi hapa. Huwezi ukalala kitanda kimoja na mtu ambaye hauna mahusiano mazuri. Nakwambia akikoroga tuone, nini ponde lungu. No, ni mahusiano. Nakwambia chumba chako utakiona ni kama hakina hewa kama mahusiano ni mabovu. Ndoa haitegemei tendo la ndoa peke yake. Ndoa ni mahusiano. Mimi nakwambia kama mahusiano ni mabaya, hata maji ya kuoga utaona yanawasha. Na kuna wengine mpaka sasa hivi huli nyumbani kwa sababu mahusiano ni mabaya, una hofu hata kuwekewa sumu. Kwa sababu mahusiano ni mabaya ndani ya ndoa. Na hata ukilala usiku unaota jamaa yako anakupiga nini? Mungu amenionyesha anataka kuniua. Hey, usiku ulegee. Kumbe ni mahusiano. Hivi kama ninaongea na watu mahali hapa nisikie amina iliyojaa. Ninasema nisikie amina iliyojaa. Haleluya, kanisa la Bwana Yesu. Ndoa ni mahusiano. Ukiona ukimfikiria mwenzako unasema moyoni mwi, ujue hakuna mahusiano. Unajua ukimwaza mwenzako sio moyoni. Haleluya. Nakwambia inateremka kuna. Huwezi kufurahia chakula cha mwanamke anayekudharau. Hauwezi. Hata siku moja hauwezi. Hey, nasikia kunena kwa lugha. Karabasa. Wow. Ay, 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 ay. Hebu mtu mmoja aseme amina iliyojaa. Inawezekana mwenzako akapata shida ya maumbile na msikutane kimwili kwa sababu ya shida ya maumbile aliyoipata hata miezi 6 au mwaka. Kama kuna mahusiano mazuri, hata jirani hawezi kujua kinachoendelea chumbani, kwa sababu mahusiano yatampa yeye kujenga, kutembea na wewe, kukuchukulia, kukubebea na kukuombea. Hamna mahusiano, mkikaa wiki moja sema mbona hakuna mahusiano? Anatoka nje, kwa sababu hakuna mahusiano. Wewe unauma, anasema hamna, unaenda nje na mimi naenda nje. Mnaleta magonjwa, mtawacha watoto hao yatima. Nasema ndoa ni mahusiano. Mwambie jirani yako ndoa ni mahusiano. Jamani, kama kuna mtu ananielewa, hebu aseme amina iliyoshiba. Nasema sema amina iliyoshiba. Nasema sema amina iliyoshiba. Mahusiano mazuri hujengwa na urafiki kati ya mume na mke. Mke wako lazima awe rafiki yako. Mume wako mfanye kuwa rafiki yako. Msije kukutana kama vile mmekaa kwenye baraza la mahakama. Kila siku ni kuamua kesi. Pateni na muda wa kuongea. Hata mnapobadilishana mawazo basi ongeeni vizuri. Haleluya. Nimesema haleluya.
Sema haleluya. Marafiki hushirikishana, marafiki hupiga stori, marafiki hucheka pamoja, marafiki wanashare mambo, marafiki husikilizana, marafiki hushauriana. Marafiki ni rahisi sana wanapokosana, huwa wana uwezo wa kukaa na kuongea na kuiangalia tatizo ni nini ambalo liliharibu urafiki wao, kisha wanatengeneza ukurasa mpya. Wanayasahau yaliyopita, wanaanza na hatua nyingine. Mfanye mwenzi wako ndani ya ndoa kuwa rafiki yako. Na nyie watu ambao leo tunawafungisha ndoa, yashikeni maneno haya, yatawasaidia. Alichofanikiwa shetani kwenye ndoa nyingi ni kuharibu mahusiano. Na ameharibu kwa njia gani? Ameondoa urafiki kati ya wanandoa. Jiulize moyoni mwako, mume wako ni rafiki yako? Mke wako ni rafiki yako? Ni mtu ambaye mkionana mnafurahi, mna muda wa kukaa mkachekeshana. Wanandoa wengi ni maadui ambao wanaishi nyumba moja na kulala kitanda kimoja. Wanandoa wengi leo ni maadui wanaoshirikiana kutengeneza watoto duniani, na matokeo yake watoto wanazaliwa kwenye kitanda kilichojaa uchungu, na watoto nao pia wanazaliwa na roho ya uchungu ndani yao. Usidanganyike, spirit huwa zinaambukiza mpaka uzao wako. Namna mtakavyojiweka mnaambukiza, ina impact, ina matokeo kwa uzao wenu. Watachukua ile DNA yenu, watachukua hiyo, wataambukizwa zile tabia. Na ndio maana huwezi ukazaa mtoto alafu fanane tabia na baba wa jirani, haiwezekani. Ukiona hivyo ujue uliibiwa. Unaonaje unazaa mtoto sura ya jirani, tabia za jirani, mwendo wa jirani, mwenyewe unasema mama nani? Ni kwangu kweli huyu. Kwa nini? Wanandoa wengi kwa sababu urafiki umeondoka, mara nyingi hata mawasiliano yao yamejaa ukali na lawama za kutosha, na mazungumzo yao muda wote yamejaa ushindani na kutafuta mshindi. Huwa hawakai na kutafuta ufumbuzi, huwa wanakaa kutafuta mshindi. Na ndoa nyingi zimeliwa, ndoa nyingi zimeyumba. Ndugu zangu, ndoa ni mahusiano. Narudia tena, kanisa la Bwana, ndoa ni mahusiano. Ndugu zangu, kanisa la Bwana, tumekusanyika hapa pamoja mbele za Mungu ili kuunganisha mwanamume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu ambayo imesifiwa katika maandiko na kusisitizwa kwamba iheshimiwe na watu wote. Kwa sababu hiyo, haifai kuingia katika hali hiyo kwa haraka au kwa kutokufikiri, bali kwa utaratibu na katika kumcha Mungu. Watu hao wawili sasa wanataka kuingia katika hali hiyo takatifu, na mtu yeyote akiweza kuonyesha sababu halali na za haki, watu hao wasiunganishwe, na aseme sasa. Na kama hayupo, anyamaze kimya siku zote. Maharusi wangu wa siku ya leo, kama mtakavyojibu katika siku ya hukumu na ya kutisha, ambapo siri za mioyo yote ya wanadamu zitakapofunuliwa, ninawataka ninyi muungane. Kama mmoja wenu akijua kitu cha kuwazuia msifunge ndoa hii takatifu, na aseme sasa. Ukimya maana yake hakuna. Makofi kwa Bwana Yesu na vigelegele. Joseph Alexander Sabunga, je, unapenda kuwa na mwanamke huyu awe mke wako wa ndoa, muishi naye katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda na kumheshimu, utamtunza katika ugonjwa na uzima, na utawaepuka wanawake wengine wote na kuwa na yeye peke yake siku zote za maisha yenu wawili? Kama jibu ni ndio, sema ndio, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Makofi na vigelegele. Revina Je, unampenda mwanaume huyu awe mume wako wa ndoa? Muishi naye katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na utawaepuka wanaume wengine wote na kuwa naye peke yake siku zote za maisha yenu wawili? Kama jibu ni ndio, sema ndio, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sababu sasa, maharusi wangu, mmekiri mbele ya watu wote kwamba mnapendana na mmeahidi viapo vyenu kwamba mtavitunza kwa uaminifu. Sasa nataka tukasikie kila mmoja wenu akisema kiapo kwa mwenzake.
Mimi Joseph Alexander Sabunga nakupokea wewe Revina Emmanuel Stephen kuwa mke wangu niliyekuchagua, kuwa nawe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima, nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wamama, nisikie makofi na vigelegele kwenu. Niombe bibi harusi nawe tutasikia kiapo chako.
Mimi Revina Emmanuel Stephen ninakupokea wewe Joseph Alexander Sabunga kuwa mume wangu niliyekuchagua, kuwa nawe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima. Nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili.
Jamani, vigelegele na makofi kwa Bwana Yesu. Ni kwa ishara gani mnaonyesha kwamba mtashika agano lenu na nadhiri zenu kwa uaminifu? Mkononi mwangu nina pete mbili za rangi ya dhahabu, kiwango cha juu cha nini? Cha ubora. Amen. Na hakuna sehemu pete hizi zina maungio kuonyesha ya kwamba upendo wao ndani ya ndoa yao utazunguka ndani ya ndoa yao na hakuna mahali utatokea. Nisikie makofi na vigelegele. Ataanza bwana harusi kumvika pete bibi harusi. Karibu, karibu.
Ninakupa wewe Revina Emmanuel pete hii kama ishara ya kuwa wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na muhuri kwa ajili ya ahadi yetu na upendo usio na kikomo na uaminifu.
Jamani, makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sasa ni zamu ya bibi harusi naye kumvika pete bwana harusi.
Ninakupa wewe Joseph Alexander pete hii kama ishara ya kuwa wewe ni mume niliyekuchagua na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Jamani, nisikie makofi tena na vigelegele kwa Bwana Yesu. Na machoni mbele za mashahidi hawa, na wameahidi ahadi ya upendo wao usio na kikomo na uaminifu kwa kila mmoja. Mimi kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na kwa mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama msajili wa ndoa, ninatamka na ninatangaza rasmi kwamba hawa ni mume na mke katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hivyo alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Jamani, makofi mazuri kwao. Niombe watumishi wa Mungu tusogee hapa tuweze kuwaombea maharusi wetu hawa. Baba Mungu, ninakupa sifa na heshima, utukufu, enzi na adhama. Vijana hawa Joseph na Revina.
Kama lilivyo agizo lako mbele ya mashahidi hawa wote wamekiri upendo wao na uaminifu kwa kila mmoja. Baba, tunawabarikia sasa, ndoa yao ikapate kuwa ya baraka, uaminifu wako uwafunike, kawazingire kwa wigo wa moto wako, damu yako ifunike nyumba yao, ndoto yao ya kimaisha na mipango na maono yao vikafanikiwe, ukawape uzao watoto wa kike na wa kiume kwa jina la Yesu Kristo. Ndoa yao ikawe baraka kwa ndugu wa pande zote, ukabariki maisha yao ya kiroho na ya kimwili, ukawape kuwa na mahusiano mazuri kama mume na mke katika jina la Yesu. Adui asipate nafasi kwenye ndoa hii. Ninavunja mamlaka zote za nguvu za giza, navunja roho zote za adui, hazina sehemu, hazina nafasi kwenye ndoa hii. Baba, utawapa kuishi mpaka umri mkubwa wa uzee. Neema yako itakuwa pamoja nao na furaha yako itafunika ndoa yao, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na watu wote na tuseme amen. Jamani, nisikie makofi mazuri na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hongereni sana, mnaweza mkasimama. Jamani, nisikie tena makofi mazuri na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Wamama vigelegele viendelee, wababa makofi yaendelee. Vijana wetu wamefanya vizuri kwa ushindi. Ni sifa na heshima kwa Mungu wetu. Hebu nione makofi ya juu kabisa ya nguvu namna hiyo. Jamani, makofi na vigelegele. Na sasa mabibi na mabwana, nawatambulisha rasmi kwamba ndugu Joseph na Revina ni mume na mke na ni wanandoa halali katika jina la Yesu Kristo. Makofi na vigelegele kwao. Mnaweza mkarudi kuketi kwenye eneo lenu. Wanaporudi, jamani, nisikie vigelegele na makofi ya juu.
Makofi na vigelegele kwa ajili yao. Makofi na vigelegele kwa ajili yao maharusi yetu jioni harusi na leo. Tusikie makofi na vigelegele katika jina la Yesu Kristo kwa ajili ya maharusi wetu. Amen. Asante, tumependeza hawajapendeza? Kama unaniunga mkono kama amependeza, piga makofi mengi tena kwa ajili yao.
Mmekuwa mke na mume sasa, niombe mweze kupongezana, kuvalishana mataji. Karibuni maharusi wetu kwa zoezi hilo mara moja. Karibu bwana harusi, mwambie asante mke wangu, kuanzia sasa nafurahi sasa. Makofi na vigelegele kwa ajili ya bwana harusi. Karibu bibi harusi kwa ajili ya kumvalisha taji mume wako. Jamani, makofi mengi sana tena na vigelegele kwa ajili yake. Amen. Maharusi wetu sasa wale wa zamani ambao wameshakuwa wazoefu, karibu tena na nyie mkumbushie enzi zile za manyofu. Wow. Hapo sasa nani aanze? Hebu tuwapigie makofi na vigelegele kwa ajili yao nao pia. Bado wanakumbuka zilipendwa. Safi sana. Ongeza makofi mengi sana kwa ajili yao. Basi maharusi wangu, kwa heshima na taadhima, naomba mnyoshe mikono mlipungie kanisa kwamba jamani, sasa kuanzia leo sisi ni mke na mume, tunashukuru kwa maombi yenu. Weka mikono juu, punga mikono kwa ajili ya kanisa kwamba jamani, asanteni sana katika yote na maombi yenu. Makofi na vigelegele kwa ajili yao. Namna hiyo inapendeza sana. Mungu awabariki sana.